Faida nyingine ya tatu, huleta faraja na uimarishaji wa mtu kupitia maneno. Zaburi 45 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakati wa majonzi au changamoto humsaidia mtu kupona na kusonga mbele. Mtu aliyejeruhiwa moyo wake, mtu aliyeumia, mtu aliyofadhaishwa na mambo fulani, kupitia maneno yenye nguvu, kupitia maneno yenye nguvu, yule mtu anaweza kainuka tena, anaweza kainuliwa tena kupitia maneno yako utakayemwambia. Unapoendelea na mwaka huu, mwaka wa kusaidia watu, wa kusaidia maisha wengine. Kuna watu ambao wamechoka, kuna watu ambao wametamkiwa maneno magumu, kuna wanafunzi, walimu, kuna wanafunzi wengine wametamkiwa vitu vigumu na wazazi wao na walezi wao. Nyinyi kazi yenu ni kuwasaidia wale watu kuinuka tena. Wakati mwingine si tu kufundisha, wakati mwingine unaona mtu mwanafunzi huyu bwana hayuko sawa, hebu kaa naye, mtie moyo, mwambie unaweza, mwambie acha haya mawazo sawa, unapita katika nyakati ngumu, lakini jitie nguvu katika Bwana, msaidie, mpige injili pale. Kuna vitu ambavyo kwenye jamii nyingine tunahudumia jamii kwa namna tofauti tofauti. Usikae tu kufanya kazi kama hiyo unavyofanya kazi ili ulipwe mshahara au ulipwe posho fulani. Kusaidia mtu, kwa sababu kuna mtu mwingine anahitaji maneno yako ili aweze kufanyaje, ili aweze kusonga mbele kabisa. Kuna watu wamerudi chini, kuna watu wanafanya kazi ofisini kidhaifu mno, kwa sababu wameambiwa hawezi kufanya kitu kwa ubora, wameambiwa hawezi kulima kwa ubora, ameambiwa hawezi kufanya kitu kwa ubora, maneno yamemuua. Sasa wewe kupitia wewe unaweza kumsaidia. Kuna watu wanaishi kama wamechanganyikiwa, ni kwa sababu ya maneno ya watu. Mungu atusaidie sana. Maneno hutaweza kuiepuka, maneno hautaweza kuyaepuka, yawe mazuri au mabaya, lakini wewe unaweza kuepuka kunena maneno mabaya. Unaweza kuwa unaongea sana. Kuna watu wataalamu wa kuongea sana. Yaani unaweza kuwa unaongea na kila kitu, unaenda na kila upepo. Upepo ukija unasema vyuma vimekaza, na wewe umo umo vyuma vimekaza. Ukisema maisha watu, dunia imeharibika, hakuna mwema hata mmoja, na wewe umo umo hakuna mwema hata mmoja. Ndio maana mtumishi wa Mungu Elia alivyokuwa anasema Mungu, bwana sioni wengine, ambia nimejisaizia, wapo manabii wengine wapo kwenye mapango, nimejisaizia, usiogope. Usione wema wameisha duniani, hapana. Acha kujinenea vitu ambavyo viko kinyume na neno la Mungu. Jitahidi kujinenea vitu vizuri, kwa sababu yale yale maneno yanaweza kuimarisha wewe au kumuimarisha mtu mwingine. Faida nyingine ya nne, huhamasisha mabadiliko ya kijamii au kifamilia. Kupitia maneno unaweza kuhamasisha jamii, hasa kwa wale wa viongozi, labda balozi anayekutana na wananchi, mwenyekiti, diwani, mbunge. Kupitia maneno yake anaweza kuwaimarisha wananchi wake. Nilikuwa najifunza habari za Daudi. Nimekuwa na miezi kama kadhaa hivi kujifunza habari za Daudi. Daudi ndio alijua kuishi na watu wenye mamlaka kabisa. Daudi amenifundisha somo kubwa sana. Kama vijana ambao tunaibukaga, tunachemka, tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi. Lakini Daudi alikuwa anaheshimu watu wenye mamlaka. Alimheshimu Sauli pamoja na Mungu kumkataa Sauli, lakini Daudi alinyenyekea mpaka dakika ya mwisho. Mpaka dakika ya mwisho, pamoja na mikiki mikiki yote, lakini Daudi alinyenyekea kwa mwenye mamlaka mpaka saa yake inafika ya kusimikwa rasmi ya kuwa mfalme wa Israeli. Daudi amepita nyakati ngumu sana. Kama haujajua story ya Daudi, anza kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza mpaka Samueli wa pili. Kuna vitu vizito, hasa wale ambao tunachemkaga tu. Unataka kila mtu yani akuone una upako, unataka uanze kuruka, unataka ufanye nini, unataka uingie haraka, unataka nini? Mimi nimejiona na upako, hakuna mtu mwenye upako mimi. Yani itakusaidia sana kubalance ile nini pressure. Daudi. Naambia maneno yanaweza kukusaidia, maneno yanaweza kainua familia yako, maneno yanaweza kaua familia yako, nakwambia kabisa. Kwa hiyo maneno yanaweza kusaidia hasa viongozi.